Na suala la hatua zinazolenga kupunguza idadi ya wapiga kura nchini Marekani linaendelea kuangaziwa zaidi kwenye kampeni ya uchaguzi wa gavana wa jimbo la Georgia, licha ya makabiliano makubwa kati ya wagombea wawili, Bi Stacey Abrams Mdemocrat na Brian Kemp Mrepublican. Ripoti ya mwandishi wa VOA Deborah Blum inasomwa hapa na Patrick Nduwimana.
Wapiga kura wa Georgia wanamtaka Brian Kemp kujiuzulu.
Brian Kemp must resign.
Mgombea wa chama cha Republican pia ni ofisa wa ngazi ya juu wa serikali ya jimbo, anatuhumiwa kuwakandamiza wapiga kura wa Marekani weusi.
Brian Kemp has a really long history of suppressing.
Brian Kemp ana historia ya muda mrefu ya kuwakandamiza wapiga kura wa jimbo la Georgia. Sasa wakati umewadia wa kujiuzuru, hasa kwenye uchaguzi huu ambao yeye ni mmoja wa washindani wakuu.
Maandamano yalianza tangu ofisi ya Kemp kuwaondoa kwenye daftari la wapiga kura wapiga kura 53,000 chini ya sheria ya jimbo la Georgia ambayo inasema taarifa binafsi za mpiga kura ikiwemo jina lake, leseni ya kuendesha gari na namba ya kumbukumbu zake za siri zilingane na taarifa zinazohifadhiwa na serikali ya jimbo. Wengi walioondolewa kwenye daftari la wapiga kura ni Wamarekani weusi.
He wants to get rid of our voices.
Anataka kufuta kura zetu. Tuko hapa kupinga hilo. Lazima aondoke kwenye uongozi.
Upande wa kambi ya kampeni ya Kemp wanasema yoyote aliyeondolewa kwenye daftari la wapiga kura bado ana nafasi ya kupiga kura, lakini mpinzani wake Mdemokrat Stacey Abrams anasema hali hiyo ya kutokuwa na uhakika peke yake taathiri idadi ya watakaojitokeza kupiga kura. Abrams, kiongozi wa zamani wa bunge la jimbo, anapongezwa kwa kusajili maelfu ya wapiga kura wapya kutoka makundi ya walio wachache.
We are writing the next chapter of Georgia's.
Tunaandika ukurasa mpya wa mustakbal wa jimbo la Georgia ambapo kila mtu anapewa haki ya kuhudhuria uchaguzi, sauti yake inasikika na hakuna anayekatishwa tamaa.
Abrams ana kibarua kigumu kama Mdemokrat katika jimbo lenye msimamo wa kihafidhina. Ana matumaini ya kuwa gavana wa kwanza mweusi na mwanamke. Anategemea kupata kura kutoka kwa waliberali, watu wa maeneo ya mijini ya Georgia. Masuala anayoyapa kipaumbele katika kampeni yake ni udhibiti wa silaha, huduma ya afya na unafuu wa kodi kwa familia zenye kipato cha chini. Kemp anasema mpinzani wake ana misimamo isiyoambatana na maadili ya Georgia, ujumbe ambao unapokelewa vizuri na wapiga kura wenye misimamo ya kihafidhina. Ajenda yake inaweka umuhimu kwenye masuala ya kupunguza matumizi ya serikali ya jimbo, kutetea haki ya kumiliki silaha na kupambana dhidi ya uhalifu na wahamiaji haramu.
This is a fight for the soul of our state.
Huu ni mpambano kwa ajili ya uhai wa jimbo letu, vita vya mustakabali wa jimbo. Jiunge nasi.
Wanaomuunga mkono wanasema ndiye mgombea anayefaa kwa Georgia.
Anatetea kila mtu kivyake, anajali mahitaji ya watu, anatetea watu kuendelea na watu kupata mafanikio.
Kemp alipata uungwaji mkono kutoka kwa Rais Donald Trump.
Mr. Kemp,
Ninaamini Kemp anakubaliana na anafuata mwenendo wa rais wetu Trump, na hili ni jambo nzuri.
Kinyang'anyiro cha uchaguzi wa gavana katika jimbo la Georgia kimetajwa kama mapambano ya kambi mbalimbali. Wagombea wawili wenye misimamo tofauti wote wanawania kupata nafasi ya kuiongoza Georgia. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.